Upuuzi mtupu. Yaani mimi simsifu mchezaji wa Simba kisa mimi kwamba nitaonekana na ala Sheikh mjinga huu, mimi sifanyi. Beki nimemwona mzuri, alafu jina lake linafanana na aliyekuwa mke wangu. Kuna shida gani? Kuna shida gani? Mzuri wa uwanjani, tackling, kijana handsome boy, nimemsifu. Hivi mimi kuna mtu anajua kusifia wachezaji kunizidi mie nchi? Eh? Au kumsifu hata kiongozi kunizidi mie, nani ananiweza? Mimi nikiamua kukupamba hivi, unajua ule Kagere, kuna wakati watu walikuwa wanadhani Kagere ni zaidi ya Cristiano Ronaldo. Watu walikuwa nje huko, sasa kwani sajiliwa Barcelona. Unampamba mpaka unampeleka kwenye kilele cha mafanikio. Siku moja nilimzungumza yule Dickson Job. Hey, mpaka kuna ndugu yangu kama kaka, hebu punguza tu. Unamfanya mchezaji, na ndio kazi tunayotakiwa kufanya sisi. Nilitegemea maafisa habari wa klabu zote mbili wa hype mechi, wawape nguvu wachezaji wao, sio kujibizana na mimi tena. Yaani sasa hivi ndio kipindi chao. Mimi ikifika mechi kama hizi naumwa. Nilipokuwa Simba, nilipokuwa naumwa, natangaza mechi tu. Mtu hata kama ulikuwa una hamu ya kuja unakuja. Jinsi ninavyopamba ile mechi. Kama jibizana na mtu kama Haji, hii ni God katika mambo haya. God. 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 God.
Dabi zimepoteza mvuto Haji wanasema.
God. God. Huwezi kupambana na God. God.
Dabi zimepoteza mvuto.
Haya, swali la mwisho jamani, nimechoka leo Ramadhani. Nimefunga ndugu zangu. Hamjapata press na mimi siku nyingi, kwa hiyo mna hamu. Tutaandaa siku nyingine maalum kwa ajili yenu. God, kwanza sema God. Ah, sema God. Na ukitamka kama uimalizie God. Eh?